Kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Yule mtaalamu anapandisha jini, shetani wa kijini, kwa sababu sisi bwanga bwanga ni bwanga kulukulu ngabo na ngambo terivita kashaga sita bi sita bi bi.
تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Na
Naam, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, na hakika sisi tulidhani ya kuwa watu na majini hawamzulii uongo Allah. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni maana yake majini wale wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba walidhani ya kuwa watu na majini hawamzulii uongo Allah, hawasemi uongo juu ya Allah. Wa annahu kana rijalu min al-ins, na ala kuwa walikuwa wanaume katika watu, yaudhuna birrijali min aljinni, wakijikinga kwa wanaume wa kijini, fazadakum rahaqa, wakiwazidishia madhambi.
walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hivyo wakawazidishia madhambi.
Wanaume katika watu walikuwa wakijikinga kwa wanaume wa kijini, wanaume wa kibinadamu wakijikinga kwa wanaume wa kijini. Na wapo watu wengi ambao wao wanajikinga kwa wanaume wa kijini. Yaani, na hii ni shirki miongoni mwa shirki. Mtu anajikinga kwa jini, kwamba huyu jini anaamini kabisa kwamba huyu jini ndiye atakayemkinga, ndiye atakayemlinda huyu jini, lakini ni mtihani huu mkubwa. Lakini vile vile tujue, tufahamu ya kwamba fazadahum rahaqa, wanawazidishia madhambi. Hawa majini wanawazidishia binadamu, wanawazidishia wanaume wa kijini, wanawazidishia wanaume wa kibinadamu madhambi, ikiwemo shirki, kwa sababu wanakuwa wanafanya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wapo watu ambao wanaenda kwa wanaume ambao au kwa watu ambao wao wanajikinga kwa wanaume wa kijini. Wapo watu wanaenda kwa wanaume wa kibinadamu ambao wanaojikinga kwa wanaume wa kijini. Tunawaita, kuna watu wanawaita wataalamu. Wanaenda kwa mtaalamu, anaenda anamwambia mtaalamu, bwana mimi na kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Yule mtaalamu anapandisha jini, shetani wa kijini, kwa sababu shetani wa kijini anakuwemo ndani ya kichwa chake. Sisi bwanga bwanga ni bwanga kulukulu ngabo na ngambo terivita kashaga sita bi sita bi bi. Anakuwa anapandisha ile majini ndani ya kichwa chake yule mtaalamu, kisha yule jini ndiye anakuagiza lete mbuzi au lete kuku 7 na laki 7, mchele kilo 7 na ulete na nazi 7. Ni nani huyu? Shetani anakuagiza, au anakwambia lete pete ya rangi fulani, na hii pete ya rangi hiyo ukivaa tu, ukinihitaji mimi Nakuja muda huo, au ukitaka kitu fulani kutoka kwangu mimi basi nakupa. Basi na wewe unaamini, waenda unanunua pete ya rangi fulani uliyoagizwa, unaivaa. Ukiwa na shida fulani unaiomba ile pete. Hii ni shirki, shirikina huu. Na ukiwa hivyo mkawa wewe na majini na jini mkawa hivi mnashirikiana pamoja, unamtumatuma shetani wa kijini, basi jua, fahamu ya kwamba lazima atakufundisha uchawi, sihiri lazima atakufundisha. Naam, watu wanaoshirikiana na majini lazima yule jini yule atakufundisha uchawi au shirki, madhambi, atakuzidishia madhambi wewe, yakiwemo hayo madhambi shirki, uchawi. Umeona hayo madhambi lazima yule shetani wa kijini lazima atakuzidishia hayo madhambi, utakuwa ni mshirikina na utakuwa ni mchawi, kwa sababu lazima atakufundisha uchawi, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema, waattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, na wakafuata yale waliozua mashaitani kuuzulia ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, na wala Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, bali mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakiwafundisha watu nini? Uchawi. Maana mashaitani ndio wanawafundisha watu uchawi. Uchawi, ukitaka kuwa mchawi unafanya kadha, unafanya kadha, unafanya kadha, wanakufundisha mpaka unakuwa mchawi. Na hao mashetani wa kijini wanakufundisha uchawi wewe kama ukiunga naye urafiki au ukiwa unamtumatuma yule shetani, ukiwa unamtumatuma lazima.
Zulia ufalme wa Suleiman, na wala Suleiman hakukufuru, bali mashaitani ndio waliokufuru wakiwafundisha watu uchawi na yaliyoteremshwa kwa malaika wawili Haruta na Maruta katika Babil. Wala hao hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani, basi usikufuru. Wakajifunza kwa hao wawili yale ya kumfarikisha mtu na mkewe, wala hawawezi kumdhuru mtu ila kwa kutaka Mwenyezi Mungu. Na wanajifunza yatayo wadhuru wala hayawanufaishi. Na hakika wanajua kwamba aliyekhiari haya hatakuwa na fungu lolote katika akhera. Na hakika ni kiovu mno walichojiuzia nafsi zao, laiti wangelijua.
Na shauri ya kwamba waache hayo mambo, kwa sababu shirki, wanapokuagiza vile vitu Allah wewe, alafu wanachukia katika dhambi ambayo Allah anaichukia, katika dhambi ambayo Allah anaichukia sana ni nini? Shirki. Shirki, Allahu akbar. Na ni dhulma katika dhulma ya kumdhulumu Allah tabaraka wa taala.
Na hao mashaitani wa kijini wanatokana na Ibilisi laanatullahi alayhi. Ibilisi ambaye ana sifa kuu hizi, sifa nyingi mbaya anazo, lakini mimi nitataja tatu ambazo ni kuu zilizosababisha mpaka Allah akamlaani Ibilisi na kumtoa kabisa katika rehema zake. Sifa ngapi? Tatu, ambazo hizi sifa tatu ndio Mtume alisema kwamba yoyote mwenye sifa hizi tatu au mwenye sifa moja kati ya hizi tatu, yani janna haioni, hawezi kuiona mtu huyo, na wala kuingia, acha kuingia ile kuiona hivi janna wala kusikia harufu yake, hapana. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tufahamu, tujue kwamba mambo hayo ni yapi. Mtume akasema jambo la kwanza kibri, jambo la pili shahwaha, jambo la tatu hasadi. Jambo la kwanza kibri, kiburi. Zote ni sifa ya Ibilisi. Sifa ya kwanza kabisa kibri. Ibilisi alimfanyia kibri Allah. Wapi? Allah anasema wa qulna ya Adam uskun anta, Allah anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana min alkafirin. Allah tabaraka wa taala anasema wa idh qulna lilmalaikati, pindi aliposema Mola wako kuambia malaika sujudu li Adama, msujudieni Adam, fasajadu illa iblisa, wote malaika wote wakasujudu wote wote, isipokuwa Ibilisi akawa amesimama kama mwima. Na hiyo ni nini? Kibri.
قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na tulipowaambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia wote isipokuwa Iblis. Alikataa na akajivuna na akawa katika makafiri.
Ubaya, kitu kilichomponza ni kipi? Kilichomponza aliangalia nani anayemsujudia, hakuangalia nani aliyemwambia. Na sijida hiyo sio sijida nyingine, bali ni sijida ya kuheshimu. Sio mkaelewa vibaya, labda ni sijida ya kuabudu. Hapana, ni sijida ya kumheshimu Nabii Adam. Allah akamuuliza Ibilisi, wewe vipi, mbona umsujudii? Akasema Allah, hapana, hukuniambia mimi, umewaambia hawa malaika. Allah akamwambia haya, na wewe msujudie. Akakataa, akasema hapana, siwezi nikamsujudia. Kwa nini huwezi? Kwa sababu ya Allah, huyu umemuumba kutokana na udongo, mimi jini umeniumba kutokana na moto, malaika umeumba kutokana na nuru. Mimi umeniumba kutokana na moto, mimi jini. Huyu umemuumba kutokana na udongo, siwezi nikamsujudia kiumbe ambacho ni dhalili, kilichoumbwa kutokana na udongo, siwezi mimi ya Allah. Allah tabaraka wa taala ndio akamfukuza Ibilisi katika rehema zake na akawa miongoni mwa wale wenye kumpinga Allah jalla jalaluhu. Ibilisi alayhi laana. Hiyo sifa yake ya kwanza hiyo kibri. Sifa pili ilisema nini? Shahwa, matamanio. Yani nikisema shahwa, yani matamanio ya nafsi, unafuata matamanio ya nafsi. Alifanya wapi? Baada ya kufukuzwa na Allah katika rehema za Allah, akamwambia Allah, uliahidi ya kwamba yoyote atakayetenda amali njema basi utamlipa. Allah, mimi ni miongoni mwa wale waliofanya amali njema nzuri. Amali gani njema alizofanya Ibilisi? Kuna amali njema nzuri alizozifanya Ibilisi kabla ya kulaaniwa. Kwanza Ibilisi alizunguka arshi ya Allah tabaraka wa taala na hapa ardhini Yaani dunia nzima kazunguka na arshi ya Allah yote ikaizunguka kwa muda wa miaka 14,000. Na uwezi ukapita sehemu ambayo au ukakaa sehemu ambayo au ukaishi sehemu ambayo Ibilisi hajatia paji lake la uso. Hakuna katika hii ardhi. Na hii ni kauli ya mwanazuoni wa Kiisraeli ambaye huyu alislimu katika zama za Mtume Muhammad, wale ahlul kitab, watu wa kitabu.